Kwanza nawashukuru, afadhali mmekuja leo kunitembelea huku Chalinze, na mimi nikasema nashukuru sana wananchi wa waandishi wa habari kuja kuniona kwa sababu ya wema wenu. Mimi naomba nizungumze ili swala la utekaji kwa kifupi sana, kwa sababu bahati nzuri nilikuwa siku moja miaka 10 iliyopita nilikuwa naomba siku moja atokee kiongozi mkuu wa nchi aamue kabisa kufuta hii dhana ya utekaji. Hii dhana imeanza kuanzia mwaka 2012 ambayo njama zote zilipangwa ndani ya makao makuu ya Chadema. Na bahati nzuri wengi mmemsikiza Dr. Slaa akizungumza kwenye kitabu chake, akizungumza na vyombo vya habari, akizungumza namna ambavyo kikundi cha Red Brigade kilivyokuwa kinateka watu, kinaumiza watu. Na ndio maana Dr. Slaa alivyoulizwa kuhusu kutekwa kwa Tundu Lissu mwenyewe alisema mimi siwezi nikazungumzia swala la Lissu kutekwa kwa sababu hata mimi mule ndani ya makao makuu kiongozi wangu alitekwa. Sasa kiongozi mwenyewe aliyetekwa jameni ndio mimi mnayeniona hapa. Bahati mbaya sana waandishi, naomba niwaambieni kitu kimoja ambacho hamkielewi nchi hii. Nchi hii likitokea tukio lolote ambalo Chadema wamelifanya, bahati mbaya zaidi hilo tukio likajulikana kwamba Chadema ndio wamelifanya, Chadema wanatumia nguvu sijui kuanzia kwao na serikalini, mtaona linafifia. Mimi tukio langu la kutekwa, nimetekwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2014, yani miaka 10 iliyopita. Lakini tukio langu limeenda makao makuu ya jeshi la polisi pale Central. Lakini aliliongelea mkuu wa jeshi la polisi Kova, akasema ameunda timu ya watu 6 kuchunguza swala langu. Lakini nilipigwa kalenda, nikavurugwa, sielewi naende wapi, nani anisaidie. Baadaye mwisho wa siku nikawa nimefukuzwa na kazi kabisa. Kwa nimetoka naumwa, nimeumizwa, damu zimevuja, nimetibiwa, nimepona, nimehangaika peke yangu, labda kidogo nimesaidiwa na Zitto Zuberi Kabwe, huyu kiongozi alikuwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini leo nimeumizwa mimi, sijawahi kuona kiongozi yoyote eti kwa sababu tu nimeitetea serikali. Kwa sababu mimi nilitekwa. Nilivyotekwa usiku ule nyumbani kwangu, na watu waliokuja kuniteka mimi walikuwa wamekuja na pingu, watu walikuja na silaha, walikuja na gari kama ya polisi. Baadaye ilikuja kugundulika ni gari ya nani, lakini ni gari ambayo ilikuwa imepakwa rangi ya kipolisi. Na naweza nikawaambia tu wala msiogope, ni gari ya Halima Mdee. Ilikuwa imepakwa rangi ya kipolisi, ikaja wana pingu, wana bunduki, wakanichukua, wakaniweka kwenye gari, wakanifunga vitambaa, wakanipeleka Ununio. Wamefika kule Ununio wamenichoma visu, wamenipiga, wakaniambia ili tukusamee, tunaomba tukurekodi. Wakiwa wamenifunga kitambaa. Wao walikuwa wanataka sauti tu warekodi na simu. Kwamba niseme mimi nilikuwa nashirikiana na Zitto na Kitila Mkumbo kupitia Jakaya kuisaliti Chadema. Yaani wanataka mimi niongope kwamba Chadema ilikuwa inasalitiwa na serikali kupitia Zitto. Yaani ni mchambe Zitto. Nikamwambia lakini mimi siwezi kusema uongo. Mwisho wa siku sijui kilitokea nini, wakanichoma kisu, wakanitupa baharini. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanisaidia nikaokolewa. Sijui alipigia nani, Wambura huyu mnayemuona IGP huyu, Wambura huyu alikuwa RPC Kinondoni. Huyu ndo amekuja kuniokota mimi, akanikimbiza Muhimbili, nilikuwa navuja damu asubuhi, nikatibiwa nikapona. Lakini swala langu mpaka leo mama anapozungumza, kwa sababu tu nilisema Chadema ndio waliniteka, swala langu likazimwa. Lilivyozimwa mimi sijui. Musa Tesha yule dogo alimwagiwa tindikali nao Chadema, na inajulikana, na Dr. Slaa ameandika. Polisi wanataka ushahidi wa nini? Dr. Slaa amezungumza na vyombo vya habari clearly kabisa, amesema kwamba jameni, mimi nilifuatwa baada ya mwezi na Red Brigade wangu, akaniambia niliongoza vikosi vya kumteka Yona, ni mimi. Sasa polisi wanataka ushahidi gani wakati ameshasema aliyekuwa katibu mkuu? Tena sio katibu mkuu, alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema. Dr. Slaa alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kabla ya kuwa mbunge na baadaye kuwa katibu mkuu. Amezungumza kwamba jameni, mimi Red Brigade wangu alinifuata akaniambia mimi ndio nimeshiriki kumteka Bwana Yona. Lakini vile vile Dr. Slaa huyo hapo awaambie watu ukweli, Kagenzi alipigwa na nani aliyekuwa dereva wake? Tena Kagenzi hakutupa Ununio kama mimi. Kagenzi alipigwa ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa taifa Chadema. Amechomwa visu, ameumizwa sana Kagenzi kutoka ofisi ya makao makuu Kinondoni. Dr. Slaa anajua, si asimame awaambie watu, lakini hawasemi. Leo mimi naona viongozi wakubwa wa dini, kwa mfano askofu wetu wa KKKT Shoo anaibuka anaituhumu serikali. Lakini mimi namwambia Shoo, kwa niwaambie ukweli, Mimi ni mfuasi wake, lakini mimi nimetekwa, haijawahi kuzungumzwa. Shoo hajajitokeza hadharani wakati mimi natekwa, alikuwa askofu mkuu, hajawahi kuzungumza hata kidogo. Leo mzee Butiku yule pale yuko pale anaituhumu serikali ambayo inamlisha, lakini mwisho wa siku akiona serikali kuna sehemu inapigwa, ndio Butiku anajitokeza, ndio Shoo anajitokeza, ndio baadhi ya viongozi wa kina Lusekelo wanajitokeza, wanakuja kuizungumza. Ni sabotage ya serikali. Lakini hawa hao viongozi mnaowaona hao ndio wanakula serikalini, wanaishi na serikali hii. Leo wanamfanyia sabotage mama wa watu. Kwa mimi nawaambieni ndugu zangu, leo hao viongozi wanaofanya, hawa viongozi mnaona wanatoa matamko.